Na tusipotaja mtajuaje? Au nisiposema mtajuaje? Ndio ninasema. Amen. Ili watu wajue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisiposema leo kwa sababu hilo jambo liko mkononi mwangu, atakuja mtu mwingine atalisema, afu sisi tukija kusema tutasema tumefanya nini? Tumekopi. Bwana, kwa sababu jambo liko mkononi mwangu, kwa hiyo lazima nitalitoa kwa watu wengine ili pate kufunuliwa kama mambo mengine yanavyoenda. Nitalitoa kwa watu wengine ili pate kufunuliwa kama mambo mengine yanavyoenda. Amen. Siwezi kushindwa kuongea kwa shortcut tu kusema marais wa 2030 fulani na fulani na fulani. Nimemaliza kazi. Naongea mengine mengi ili wewe upate kufahamu, akili zako zipate kutanuka na kufunguka. Amen. Ninaongea yote ya sirini ili upate kujua. Amen. Nikisema nimesema. Sasa leo ninakwenda kuwataja hapa na nataka niseme sawa. Ile karatasi mwanzoni kabisa hapa, baada ya namba mwanzoni hapa kwenye maelezo, achana na kwenye mwaka na matokeo. Kwenye maelezo hapa yanasema we unapaswa ufanye nini ili katika mwaka ule ukashinde. Sawa? Ndio maelezo hapa chini, unapaswa ufanye nini? Yaani wewe nitakaye kutaja hapa, huku mwanzoni kuna maelezo yako kwamba unapaswa ufanye nini ili upate kupita, upate kushinda. Kwa hiyo mtaona tu mambo yanatokea bila kutarajia. Sio, mnaelewa? Tunaona vitu vinakuwa bila kutarajia. Yaani asiyewezekana mambo ya ajabu. Usiyempenda mambo ya ajabu. Hauta amini miujiza. Maana miujiza imefanyika bila kutegemea. Mama amepewa kuongoza 2025. Sawa. Kwa hiyo acha tumtaje huyu rais, sawa. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema usiyempenda kaja. Niko hapa, usinipenda, nimekuja tena. Na usiyempenda mwingine anakuja. Amen. Na leo nakwenda kutangazia rais wa 2030. Rais wa 2030 na 2025 tunaye Mama Samia. Kwa hiyo nakupa rais wa 30 na 35. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Hii yote, matokeo yote na uchaguzi yote ni wa miujiza. 2024 leo hatujavuka kwenda 25. Leo tarehe 28 mwezi wa 12 2024. Nasema rais wa 2030. Rais wa 2030 atakuwa Tundu Lissu. 2035 namuona Makonda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unanisikia vizuri? Unanisikia vizuri, unanielewa? Rais wa 2025 ni Mama Samia, rais wa 2030 ni Tundu. Rais wa 2030 ni Tundu Lissu. Rais wa 2030 ni Tundu Lissu. Rais wa 2035 Makonda. Kwa nini miaka mitano? Na tusipotaja mtajuaje? Au nisiposema mtajuaje? Ndio ninasema. Amen. Ili watu wajue. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nisiposema leo kwa sababu hilo jambo liko mkononi mwangu, atakuja mtu mwingine atalisema, afu sisi tukija kusema tutasema tumefanya nini? Tumekopi. Bwana, kwa sababu jambo liko mkononi mwangu, kwa hiyo lazima nitalitoa kwa watu wengine ili pate kufunuliwa kama mambo mengine yanavyoenda. Kwa hiyo tutaonekana kama sisi tunakopi. Hata sisi tulifikishe.
Na hii haimaanishi kwamba CCM haifanyi kazi. Kwa hiyo ninapokuwa nasema Tundu Lissu ni chaguo la Mungu, sisemi kwamba CCM haifanyi kazi. CCM inafanya kazi. Tukisema CCM haifanyi kazi, tutakuwa ni waongo. Hatuoni mashule yanajengwa, tunaona. Hatuoni hospitalini, hatuoni hospitali, tunaona.
Nikamwona Tundu Lissu akiwa ana mabomu saba, mabomu saba. Tafsiri ya yale mabomu saba, zile ni silaha. Kwa hiyo huyu bwana Lissu ana matukio yasiyopungua saba ambayo atayapiga hapa Tanzania na yataathiri Chama cha Mapinduzi kwa asilimia zaidi ya 95. Yataathiri sana sana, yataathiri sana matukio saba. Narudia tena, narudia tena, narudia tena.
Narudia tena, kila mkuu nyuma yake yuko nabii. Na hata kama huyu nabii mkimkataa, mtajionea wenyewe kwa macho yenu. Mimi ndiyo mtumishi wa Mungu pekee, mwalimu niliopewa roho ya unabii kwa ajili ya nchi hii ya Tanzania. Nami nayaona yanayoendelea, nami nayaona kabla hajatokea, nami nayaona na nayasadiki kwamba lazima lazima yafanyike, maana Bwana amenionyesha. Nisikilize vizuri hapa, kuna matukio yasiyopungua 7 Lissu atayapiga Tanzania. Matukio yasiyopungua 7 yenye utaalamu wa hali ya juu ambayo CCM hamtaweza kuyakabili. Narudia. Ninarudia.
2025 hakuna kumpinga mama. Yaani sijaona kumpinga mama. Mama anapita. Nawaambia sasa mimi natabiri mama, sawa. Anapita bila kupingwa. Kwa sababu hakuna wa kupingana naye. Amen. Bwana asifiwe. So nataka nikwambie mazuri, hayo ndo mazuri ambayo ninakwambia. Niseme tu kwamba ninatabiri mama anapita 2025 bila kupingwa. Amen. Imeisha. Tukutane 2030. Amen.
Kwamba Samia ndiyo mgombea wetu na Dr. Mwinyi ndiyo mgombea wetu. Mamlaka hayo tunayo. Tunaamua hivyo, ndio tumeamua kwamba hakuna mwingine isipokuwa Samia Suluhu Hassan. Hakuna mwingine isipokuwa Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi.
Endelea kusema presentation tuliyoifanya hapa au tuliyopokea hapa imemaliza mengi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huko kote walikopita viongozi wetu wameona wananchi wanasema Samia Suluhu Hassan mitano tena. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, wajumbe wa halmashauri kuu NEC wanatoka mikoa yote ya nchi hii Tanzania bara na Zanzibar. Na wao wanashuhudia kwamba kote walikotoka wana CCM na Watanzania kwa ujumla wanasema Samia Suluhu Hassan na Dr. Mwinyi mitano tena. Mwenyekiti.
Akasema January Makamba wakati wake umepita, na ile ajenda yake ya kuwa rais Mungu ashaifuta. Kwa hiyo hatakuwa rais wa Tanzania. Kwa hiyo anapaswa kuachia, kwa sababu alipo sasa anapusha ajenda ambayo yeye itamwezesha aweze kufikia malengo yake, lakini anapingana na Mungu. Mungu anaagiza kwamba yeye mwenyewe kwa hiari yake ajiuzuru au rais atengue uteuzi wake.